Only the disciplined ones are free in life. If you are indisciplined, you are a slave to your moods. You are a slave to your passions.
Sasa venye hiyo do inakaa kuchukua. Ukiwa na kitu, appreciate value. The good vibe about someone. Lakini kukikuwa bad vibe. Yeah. Niaje niaje watu wangu? Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day. Na leo tunashukuru God ametupatia life, tumeona hii siku na lazima tushukuru, ama vipi? And as always, another positivity moment, time for positivity story. Na leo maze, na hope nitai represent maze, na hope nitai represent to the fullest maze. Na hope nitai represent to the fullest. Na hope kwanza tumesubscribe. Hiyo hope maze inakuanga tu. Na hope tumesubscribe. Kama huja subscribe, na hope unaweza finya tu hiyo subscribe button na hiyo notification button hapo hivyo YouTube Positivity Stories. Tashukuru sana mazee ukikuwa part of the positivity family. Na hapa tunatell tu ma stories za kupatia wasee hope, kuinspire wasee, kumotivate na kuambia msee despite the hardships tomorrow will be a better day. Ndio ni kugumu, lakini tomorrow will be a better, better day. Ama vipi? So hope umesubscribe mazee. Finya hiyo subscribe button mazee. Tashukuru sana. Haya. Pia tuko social media platform zote. TikTok, Insta, Facebook, Twitter. Tuko huko kwote mazee. Ta appreciate sana mazee mki like, follow, share, retweet, comment. As in, tujue tuko pamoja mazee. Tupatieni pia ma ideas za stories zingine za kutell. Ta appreciate sana. Leo nataka kutell story mazee ya legend. Na hope nita represent poa. Na leo nataka kubonga juu ya you are your limit. You are your limit. As in, unataka kufika hapa, lakini bado wewe ndo unasema, ai, siwezi fika hapo hivyo. Hapo ni far sana. Mimi naweza fika tu hapa. Nani ameset hiyo limit? Wewe. You are your own limit. So kama tuseme unataka kufika hapa na ufike hapa, bado hiyo limit wewe ndo umeisurpass. So wewe mwenyewe ndo unajisetia limit zako. Wewe mwenyewe ndo unajisetia how far you can go. Wewe mwenyewe ndo unajiambia what you can do. Kuna watu watakuinfluence, kuna watu wajaribu kuambia uwezi, utaweza, utafanya, uwezi fanya ni. Hao watakwambia, lakini wewe mwenyewe ndo utajisetia limit yako, wewe mwenyewe ndo utajifikisha penye unataka kufika basically. It is all in your hands. It is all in your thoughts. It is all in your ability. Wewe ndo unajijua, wewe ndo unaweza, wewe ndo unajua kama unaweza ama uwezi. So limitations zetu hujisetia kwa life ni sababu sisi wenyewe tumejisetia. Si ati ni mtu mwingine ametoka huko hivyo akakuja akakusetia limitation, hapana. Ni wewe umejisetia hiyo limitation. Na nataka kuambia leo, set the bar as high as you want it to be, because you can also set it as low as you want it to be. At the end of the day, ni wewe mwenyewe utajisetia penye unataka kufika. Wewe mwenyewe. Na kutakuwa na hurdles, kutakuwa na barriers, kutakuwa na nini. Ni wewe utajua venye utazipita na ufike penye unataka kufika. Wewe. Trust you me.
Ni wewe maze. Eh? So I hope wewe utajisetia bar so low that ukifika unaanza kusema I could have done better. Eh? Afadhali ujisetie bar so high that ukifika utasema ehe, hapa ndo mimi nilikuwa nataka kufika. So set the bar as high as you want because the limitation is within you. Umeget? Wewe mwenyewe ndo utajifikisha penye unataka kufika. Wewe. Nataka kuambia story ya boy ndio alijifikisha mahali maze. Boy alizaliwa 1984. Na maisha ilikuwa ngumu man. Maisha ilikuwa ngumu venye alikuwa na grow up. Alizaliwa Rift Valley hapa hivi Kenya. Na akasoma venye alifika seko alikuwa anaenda chuo fulani inaitwa Kaptel. Na mazee alikuwa anakimbia kilomita 3 kila siku kwenda chuo. Mambio ndo zilikuwa zake, anapiga mambio kwenda shule. Anazipiga, anazipiga, anaenda chuo, akasoma, akamaliza. Na venye alikuwa chuo akadevelop interest kwa kukimbia. Akaanza kukimbia. So limit ya kwanza alijipatia, alisema anataka kukimbilia national team. At least a represent Kenya. Na speciality yake ikakuwa 5000 meters. So buda akaingia pale akaanza kuchapa 5000 meters. Anakachapa, anakachapa, akaenda akafanya trials, akatoboa, akaingia national team. Na for the next several years alikuwa ana participate national team. Juu alikuwa mnoma. As in alikuwa ana get through, anaingia national team na anaenda ana participate ya national team hapa na pale, hapa na pale, wanafanya ma races mob alikuwa anazifanya. Akakimbia, ikafika point akasema hapana, wacha ajaribu kitu different. Akasema wacha atoke 5000 aende ajaribu marathon sasa. Akafeel what, nimepitisha hii level nimejiwekea 5000, wacha nisonge juu kidogo nijaribu marathon, lakini kabla nifike marathon ile noma, wacha nifanye half marathon. Half marathon ni 21 kilometers, alafu full marathon ni 42 kms. So akaingia pale akaanza kupiga ma half marathon, na akapiga Hamburg marathon na akatoboa mazee, akashinda. Na I think akaset course record. So hiyo ndio ilikuwa marathon yake ya kwanza kushinda. Kushinda ikammotivate kuendelea mazee. Na akatoka hapo akaanza kwenda hizi Chicago Marathon. He started doing so many marathons in the world, unajua? Haya. So akakuestablish, akajulikana kama ule msee mnoma kwa marathons. So akaona okay, marathon sana ziwai nini. Akaenda mpaka Olympics akashinda. So he became a renowned marathoner. But akasema hii marathon, the best time kwani tunaweza piga tu ni 202 sijui 07 minutes sijui 205. Akasema hapana, I think naweza lower hii kitu, naweza lower time ya kupiga hii 42 kilometers. So unaona ameingia marathon, ameenda ki surpass limits zenye alikuwa amejisetia. 5000 meters sa, half marathon sa, full marathon sa. Sasa amefika full marathon, lakini anasema hii full marathon tunaweza lower time. Akasema sawa, akaanza kupiga. So ana attend ma marathon races mob sana, Anazi attend akishinda akishinda, but sasa target yake ni kulower times. So akakimbia, kwanza akavunja record yenye ilikuwa, I think akatoka 205, 207 akakuja 205, akatoka 205 akavunja record yake tena mwenyewe ikakuja 203. Akakuwa world marathon record holder. Yeye ni world marathon champion, yeye ni world marathon record holder, yeye ndo the most wins kwa marathon, yeye ndo anazishinda all over. Na hiyo nakwambia alikuwa anashinda consecutively. So kama hiyo Chicago alishinda karibu 5 times. Ameshinda I think 27, 2015, 2016, 2017, 2019. Unaona, so anashinda mara mob. Pia hizo zingine hizo ma Berlin Marathon anazishinda mara mob. So alikuwa yani ule msee anajulikana kushinda ma marathon. So amevunja mpaka world record. Sasa yeye ndo ule kusema maze. Lakini bado anaona bado sijafika penye nataka kufika maze.
Siku moja akipigiwa interview akaambiwa, "Unaona kama unaweza lower hii record?" Akasema naweza lower hii record. In fact, me I think hii marathon venye watu wanasema ni impossible mse kurun over under 2 hours, me I think it's possible. Me I think mse anaweza run marathon under 2 hours. Watu wakamwambia, "Oi, bangi guy, mursik hiyo ni mursik iko na bangi, ni nini wewe unatuambia?" Akamwambia hii kitu inawezekana. Sasa akamwambia ngumu sana, sisi ni mascientist, tumefanya analysis, tunajua hii kitu haiwezekani, haiwezekani. Akasema mimi naambia hii kitu inawezekana. Akakapiga, akakapiga, akalower tena world record yake, ikakuja tena down. Ai! Ai! Sasa akaona huyu buda anaweza kuwa na point, lakini sisi kama scientists na vile tunajua mwili ya binadamu, hii kitu haiwezi. Ha, buda akasema wacha niwaambie kitu inaweza. So kuna mzee fulani huko hivyo anaitwa Radcliffe, Sir Radcliffe, ako huko hivyo ma Britain. Akaenda akamwambia, kuja hapa buda wewe, unasema hii kitu inaweza, how about to come up na marathon yenye si competitive, lakini tukupatie everything you need uprepare kurun under 2 hours. What do you need? Msee akasema mimi nipige tu zoezi poa, mnipatie pace setters wenye mi nataka, hii kitu naweza ipiga, naweza ipiga, niko sure. Alafu unajua si competitive, anaambiwa tu we kimbia, wewe au compete na mtu, una compete against yourself. Na ndio nakwambia limitation kwa hii life ni nini? Ni wewe. Na huyu msee ameshindanga akisema the only limit to your achievement is you. Ye ushinda amesema hiyo story. Mimi nimekuwa lucky kummeet na nimesikia akisema hiyo story, so I can tell you huyu msee alisema the only limit to you achieving what you want is you. So si amesema yeye ako sure msee anaweza run under 2 hours. Sir Radcliffe akatokea akamwambia, nimekupatia support yote unataka na hii kampuni yangu inaitwa INEOS, fanya. Buda akasema haya, wacha nianze kupiga zoezi. Hiyo kitu ikajulikana dunia mzima that huyu msee amesema yeye anajua mtu anaweza run under 2 hours marathon 42 kilometers, lakini mascientist wamemwambia hakuna kitu kaa hiyo, sisi ndo mascientist, wewe tu ni msee unakimbia. Huyu msee akasema sawa, acha nianze kupiga preparation. Buda akapiga preparation 2019 I think, alipiga preparation. Hiyo story ilikuwa tu inajulikana. Huyu msee kuna siku anaenda kurun, huyu msee anaenda kujaribu hii kitu, huyu msee akaget mapacesetters, yani wale wase anaamini, akaweka hapo his best friends wase ametrain now, Ameweka hapo hivyo, amewambia twende tupige hizo zoezi, na alikuwa anapiga zoezi tu huku hivi Rift Valley kuna place so wanakuanga akiishi wakipiga zoezi. Akapiga zoezi huko, akaenda Europe sasa kupiga zoezi sasa proper, kaishia. Hakuna mtu alikuwa anaamini huyu msee anaweza fanya hiyo kitu. The doubting Thomases walikuwa kibao. Siku yake ikafika, I think ilikuwa Oktoba ama kitu kama hiyo. Siku yake ikafika, maze, ilikuwa broadcast across the world. So what happened, huyu msee anakimbia, ako na mapacesetters wake, ako na gari iko na clock pale mbele. So anakimbia, anapiga hiyo lap, anapiga hiyo lap, ama pacesetters wanakimbia, wakichoka mapacesetters wengine wanaingia, wanamkeep na ile pace yake ama wana increase kidogo. So alikuwa na sections kwa hiyo race yenye kulikuwa na speed yenye anakimbia per section. So kuna place yenye ana slow down kidogo, kuna place anaenda very fast, kuna place anaenda ana slow down kidogo. So he kept doing that throughout the 42 kilometers. Anaipiga, anaipiga, it was brilliant. Na unatoa mapacesetters wanatoka na wengine wanaingia, yeye tu ako tu hapa tu, yeye yako tu hapa, yako tu hapa. Unaona tu anaongeleshana na hasa, hasa anaambia ongeza speed, anaongeza speed, enda slow, anaenda slow. So it was brilliant. Wakaipiga maze, wacha nikwambie, ikafika ile stretch ya mwisho, eh? Anaenda, anaenda, anaangalia hii clock, hiyo gari yenye iko na clock ikatoka, ama pacesetters wakatoka, ikabaki ni yeye na ile finish line. Wacha akatoke sasa. Unajua anakwanga na ile finishing kick yake na ni special, huyu msee uko brilliant na finishing kick. Akatoka ndio anaishia. Alafu unajua anakuanga kwa hiyo finishing kick in a real race anaanza tu kuwavia wase, anaambia ni aje nishakawai.
Pia hii mazee ashaanza kuwevia wasee, as in ako so confident. Umse anakaenda na time ndo hiyo inaenda, ndo huyo anaenda anaenda. Mazee msee akaenda akagonga finishing line at 1 hour 59 minutes. Eh? He proved everyone wrong by ensuring that aliachieve ile kitu yenye alisema that a marathon can be run under 2 hours. Yes, it was not an official race, but alikimbia 42 kilometers under 2 hours. Ye mwenyewe ndo alijisetia hiyo limit, akasema inawezekana. Akaambiwa mazee, scientifically ni impossible. Yeye alienda akaiachieve mazee. He actually ran a marathon in under 2 hours. Na aka set that thing yenye yeye alitaka kufanya from a very long time, alifanya ikakuwa reality. Eh? You set your own limits. Eh? The only limitation to your achievement is you. Those are the great words of the great Eliud Kipchoge maze. Salute to you, sir. Eh? Umse mi nimemeet mara kadhaa huko hivyo place yenye wanafanyanga training. And every time I met this guy, he just kept telling me, bado sija achieve, bado sija achieve, but nita achieve kitu nataka. Hii marathon lazima ni run under 2 hours. He was saying it like a statement, maze. He was saying it like a statement, but eventually he achieved it. And for me, having heard those words from him, alafu yeye kuifanya, man, nampatia heshima yake maze. And that guy inspires me that nimekaa kuamini we mwenyewe ndo unajisetia limit ya kitu unataka kwa life yako. Me, because I have met him, I can tell you, wewe ndo unajisetia limit yenye unataka kuachieve kwa life yako. Because I had him say those words, I think 2 years before he actually finished, before he actually achieved that feat. Aliniambia hizo words na nikaona later 2019 akaachieve kitu yenye aliniambia atafanya. Na respect huo msee, na mrespect sana because of what he achieved. And he has gone on to win all the accolades in the world. Amekuwa brand ambassador, amefanya nini. But for me, that for me is a lesson in life that wewe ndo unajisetia limit kwa life yako ya kitu unataka kuachieve. Wewe ndo unajisetia limit. Yo, Eliud Kipchoge maze, the greatest marathoner of our time. Eh? Na haijakuwa jani rahisi. Alianza kukimbia marathon I think 2012 huko hivyo. Eh? Huko ndo alianza marathon. 2019 ameachieve the greatest feat of his career. Progress is a slow process. Nawaambianga hiyo story, but aliachieve, eh? Alafu wewe mwenyewe ukijiambia kitu, wewe ndo utaachieve hiyo kitu kama unataka. Yeye alisema kitu yenye anajua atafanya, aka get support from kina Sir Radcliffe na nani, but yeye alisema kitu anataka kufanya na akaiachieve. So hiyo determination ilikuwa yake. Yako ni gani maze? Go out there and achieve whatever you want to achieve. Limit yenye utaset kwa life yako ni wewe utaiset. Ni wewe utaiset. Usiache watu wengine wakusetia limits kwa life yako. Jisetie limit yenye wewe unataka kuachieve na utaachieve. Trust me maze. Ha! Yo, hiyo ndo story ya leo. The great Eliud Kipchoge. I hope mmeka feel. I hope Sir Eliud nimeset. Nimedo justice story yako. I hope Sir Eliud nimedo story yako justice maze. You are a great marathoner, you are a great guy. You are a great, great individual. Eh? Na tutakupatia salute yako kutoka hapa Positivity Stories. Ama vipi? Mazee, acha nikafunge mazee. Hiyo story mazee. Unaifeel mazee. Yaani nataka kuset higher limits for myself sasa pia. I hope pia uta do the same. Ha! Niko out. Nimekafunga. On to the next one, tupatane. Please subscribe, tubonge, tuzidi, eh? Eh? Na to grow this positivity family pamoja. Ama vipi? Positivity Always. Peace.